Kwa nini misikiti iko mingi? Kwa nini watu hawaugombei msikiti wa Makati Mukarrama? Kwa nini Mayahudi hawaugombei msikiti wa Madinati Munawwara? Kwa nini Mayahudi wametengeneza uongo mpaka wameidanganya dunia kwa kuondoa msikiti wa kweli wa Baitul Maqdis ambao leo Waislamu wengi hawaujui? Hata unapoingia katika Google ukaweka picha, ukavuta image picha za msikiti wa Baitul Maqdis, leo hauji msikiti wenyewe Masjid al-Aqsa. Ukiingia Google hauji huo msikiti. Linaingia lile jengo lenye kuba la njano ambalo linapatikana katika kitabu kilichoandikwa na Kanisa Katoliki, kinaitwa Historia ya Biblia. Katika ukurasa wake 46 mpaka 72 kuna misikiti miwili, moja kuba lile la njano lililojengwa na Mayahudi, na pembeni yake kuna unatajwa msikiti wa Saidina Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu. Unatajwa msikiti huu kama msikiti wa Umar, wakificha ukweli kwamba hiyo ndiyo Masjid al-Aqsa. Naomba mnisikilize vizuri kipande hiki. Masjid al-Haram ilivunjwa mara mbili. Ilivunjwa mara ngapi? Mbili. Ilivunjwa na Nebukadreza mwaka 666 BC. BC ni herufi mbili. B ni before na C ni Christ. BC maanake before Christ, kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Miaka 600 kabla Yesu hajaja duniani, Baitul Maqdis ilivunjwa na mtu anaitwa Nebukadreza, na aliuchoma moto msikiti wa Baitul Maqdis. Nimeeleweka vizuri? Mayahudi wakahamishwa kutoka Kanaani wakapelekwa katika nchi ya Iraki, wakaenda kukaa uhamishoni Babeli. Walikaa uhamishoni Babeli miaka 300 na kidogo. Baadaye Mayahudi wakatawaliwa na taifa la Waajemi, Wafursi wa Kiirani na Kiiraki, ufalme wa Mindopasha, Waamedi na Waajemi. Wakawatawala miaka 100 na kidogo. Baadaye utawala ukaondoka mikononi mwao ukaenda mikononi mwa taifa la Warumi ambao waliwatawala miaka 100 zaidi ya 68. Na ulipovunjwa msikiti wakati huu, baada ya vurugu zote hizi, msikiti wa Baitul Maqdis ukawa unatumiwa na washirikina katika ibada, kama ilivyokuwa msikiti wa Maka ukitumiwa na Makureshi ya Maka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta taufiki yake, Mayahudi wakarudishwa nyumbani, wakarudi nyumbani, wakaumiliki tena msikiti. Lakini wakati huu Mayahudi wakagawika makundi mawili, na waligawika makundi mawili baada ya kifo cha Nabii Allahi Suleimani, ambaye ndiyo mjenzi wa msikiti wa Baitul Maqdis, aliyejenga kwenye kizizi cha hota, ama aliyejenga kwenye kiwanja alichonunua babu yake mzee Ibrahima alayhi salatu wasalam. Na hapa ndio nataka nikupeni kisa ili Waislamu mpate kujua jambo, na hata msiokuwa Waislamu. Ndio maana leo huwezi kusikia mgogoro wa msikiti wa Baitul Maqdis upo baina ya Waislamu na Wakristo, japo Wakristo wanaamini kwamba Nabii Isa ni wa kwao na wanaamini kwamba Ibrahimu ni wa kwao, lakini hujawahi kusikia na hutasikia mpaka kiama kitasimama Wakristo wanagombana na Waislamu kwa ajili ya msikiti wa Baitul Maqdis katu abadan. Kwa sababu historia ya shina kwa Wakristo wanaamini kwamba Baitul Maqdis kiasili ni msikiti wa Waislamu. Si naeleweka maneno haya? Lakini naomba nikupe mfano. Papa aliyetangulia miaka 10 iliyopita, baada ya huyu aliyopo, miaka 10 iliyopita, papa aliyetangulia aliwahi kutembelea Israeli baada ya kuapishwa. Akaenda katika kuba lile la njano la jengo la Mayahudi, kisha akaenda kuabudu. Akaenda katika hekalu la Nabii Suleimani, ambako ndani yake katika eneo hili ndiyo kuna makaburi ya manabii mbalimbali.
Akiwemo Nabii Allah Ibrahim, na alipofika msikitini pale alikwenda kubusu na kusujudu katika kaburi ya Nabii Allah Yahya ibn Zakaria. Alisujudu akabusu kaburi ya Nabii Allah Yahya mtoto wa Nabii Zakaria. Zakaria ambaye ndiyo mlezi wa Bibi Mariam mama yake Yesu, ambaye Mariamu huyu na huyu Yahya ni watoto wa mama mdogo na mama mkubwa. Maana yake kwamba mtoto wa Yahya, amini mama yake Yahya ni mdogo na mama yake Mariamu bibi yake Yesu ni mkubwa. Dada hawa baba moja mama mmoja, watoto wa mzee Imrani. Naeleweka maelezo haya? Kwa hoja hii Yohana Mbatizaji Yahaya na Yesu mwana wa Mariamu ni mtu na mjomba wake. Historia haiwezi kuipata dini yoyote. Na washirikina wameificha historia hii kwa sababu ikijulikana automatically Qur'ani itakuwa ukweli na Muhammad atakuwa nabii na msikiti wa Maqdis, Baitul Maqdis utakuwa haki na mali ya Waislamu. Kuna kitu kinafichwa na Wayahudi juu ya ukweli wa msikiti wa Baitul Maqdis. Waislamu hatugombei ardhi ya Wapalestina wala hatugombei ugomvi wa Wapalestina na Wayahudi katika ardhi. Waislamu tunagombea ule uwepo wa msikiti wa Baitul Maqdis ambao Mungu ameutaja ndani ya Qur'ani, subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna. Msikiti huu Mungu ameubariki, na kwa kuwa una baraka za Mungu, mali ya Waislamu na msikiti huu tutapigania mpaka kiyama. Baitul Maqdis ndiyo msikiti ambao leo dunia baina ya Waislamu na wasio Waislamu wanagombana. Swala la ardhi liko wazi. Swala la ardhi liko wazi. Waislamu hatuna swala la ardhi sisi. Tutawasapoti wa Palestina ikiwa tu mtu kadhulumiwa ardhi yake, kwa sababu Muislamu kuruhusu dhulma ni haramu, na Muislamu kumsaidia aliyedhulumiwa ni haki. Lakini hatugombei mgogoro wa Israeli na Palestina kwa hoja ya ardhi, hapana.